Ni Mtanzania anafanya muziki Afrika Kusini.
Swahili Queen.
Oh, yeah.
Anaitwa Swahili Queen. Yupo online. Nataka tuzungumze naye kidogo, atuambie kuhusiana na kundi la TKZ wako wapi. Miss Kiki,
Mambo.
Kunjani wena?
Ngi-right wena.
Hapo sasa.
Sasa kuendelea hapo. Eh bana, tuko live kwenye kipindi cha Showcase. Asante sana, tumefurahi kukupata Swahili Queen Miss Kiki kutoka Afrika ya Kusini. Tuambie, tungependa kufahamu vitu vichache tu. Leo tuko na DJ Nico Track, tumezungumza naye vitu vingi sana, lakini ni miongoni mwa vijana ambao wamefanya muziki, yani ile generation ya muziki kwa kiwango kikubwa sana. Alianzia sehemu ambako TKZ wanafanya vizuri, na wao ilifika kipindi wanajiita TKZ wa Bongo, na ngoma ambazo zilifanya vizuri ni hiyo Dlala Mapantsula pamoja na Shibobo.
Nimesikia.
Hem, tukumbushe wewe umeishi South Africa kwa muda mrefu kidogo.
Yes.
Tuambie kwanza TKZ bado wako pamoja au wako vipi?
Hapana, kila mtu wametengana, grupu limetengana. Yeah. Yeah, na pia TKZ ni initial ya majina yao. Kwa sababu wako watatu, mmoja anaitwa Tukulo, mwingine anaitwa Kabelo na mwingine anaitwa Zwai. Kwa hiyo TKZ ndo ikatokea kwenye initial ya majina yao.
Okay. Na wote wako hai?
Lakini kwa sasa wako pamoja. Wote wako hai, wote wako hai. Kwa uwezo wake Allah, wote wako hai.
Na hem tukumbushe hiyo Dlala Mapantsula ina maana gani?
Dlala Mapantsula ni type of dance. Unajua ile dance fulani wanapenda sana kucheza na miguu yao, yani wanaichezesha sana, ni it's a type of dance. So when someone say dlala mapantsula, yewe na dlala mapantsula, yani yewe na cheza basi, cheza. Unaona? Na hiyo Dlala Mapantsula ilikuwa track yao ambayo ilikuwa kwenye album inaitwa Halloween. Albamu yao ya pili nadhani. So, ilikuwa albamu yao ya pili. So Dlala Mapantsula, it was a hit from albamu yao ya pili.
Na hem niambie kuhusiana na Shibobo kidogo. Ilikuwa inamaanisha nini Shibobo?
Shibobo kama Shibobo si yule, kwa mfano mpira. Tunavyocheza mpira ile unaingizwa tobo ile, ile unachenga chenga chenga pu unaikwa tobo. Shibobo yani ile kupigwa tobo yani. Yaani nakupa mfano kupigwa tobo ya inaitwa Shibobo. Na pia ilikuwa track yao ya kwanza kwenye albamu yao ya kwanza ambayo walirelease ilikuwa inaitwa pia Shibobo hiyo albamu. Kwa hiyo kaita jina la albamu Shibobo na hit song also ilikuwa Shibobo.
Sawa sawa. Mimi nakushukuru sana, lakini kabla sijakuacha, wewe unafanya muziki pia na umekuwa kimya kidogo. Niambie mipango yako kwa mwaka huu iko vipi? Na nimeona umeachia audio, video inatoka lini?
Video tumuombe Mwenyezi Mungu tu inshallah, mwisho wa mwezi huu, kwa sababu mwezi huu ni birthday month yangu. Na pili, kuhusu miziki yangu, kusema ukweli South Africa kutoka kama msanii kuna code, security codes lazima uwe nazo kwenye kama mfano una video yako lazima kuna kodi uwe nazo, kama hiyo audio lazima kuna kodi uwe nazo. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nilivikamilisha mwaka jana. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu mwaka huu tutasikilizwa kwenye redio na pia kuonekana kwenye TV. Na pia mimi huku na represent Bongo Hip Hop. Kwa sababu Kiswahili huku kidogo kinaanza kufundishwa shuleni. Kwa hiyo that's what I'm represent now upande wa huku ni Bongo Hip Hop, Bongo Flava. Ni genre ambayo hawaifahamu. Kwa hiyo I'm honored to do that.
Swali la mwisho. Vijana wengi wa Tanzania wanafanya sana amapiano, mziki ambao ni unatokea Afrika ya Kusini. Muziki wetu wa Tanzania unapata nafasi kwa kiasi gani huko? Hata hizo amapiano ambazo tunazifanya sisi huku zinachezwa Afrika Kusini?
Hapana, like, kama ninavyokuambia huku Afrika Kusini ukitaka kuchezwa kwenye redio kuna njia ambayo unatakiwa ufate. Kama huko kwenu BASATA, Sui nani nani. Kwa hiyo sisi lazima tupitie kwenye hiyo njia in terms of how the radio station will be able to make money out of you, kwa sababu hawezi akacheza track yako kama wewe hauna kodi fulani. Na wao radio station lazima watengeneze hela kutokea kwenye hiyo track yako. Sasa kama huna kodi inakuwa ngumu sana hata radio station na TV station kukusapoti wewe. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa yani lazima tufate masharti in order for you to make that paper and to be recognized.
Tuachie verse moja wakati tunaachana na wewe, verse moja kali ambayo unaiaminia ya Swahili Queen ambaye anawakilisha Afrika Kusini, Miss Kiki.
Yeah. Mi mbongo na ubongo, brain yangu yacheza cheza yacheza cheza tu yacheza cheza chisi lafi yako shobo shobo kwangu sitaki workshop ras of sit na pass rudi point niko live kikasi we out here type of shit na hapa iko Boomplay.
Miss Kiki, Swahili Queen, tunakushukuru sana, asante sana kwa time yako.
Asante na wewe.
Poa poa.